Kwa ajili ya mafunzo ya mtaala ulioboreshwa, na mafunzo haya yanafanyika nchi nzima, kila mkoa umepangiwa tarehe yake. Leo hii mkoa wa Dar es Salaam, leo na kesho, wote tuko kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama washiriki, sisi tukiwa viongozi ambao ndio tunategemewa, tuhakikishe kwamba maboresho haya yanatoa tafsiri sahihi ya utekelezaji wa mtaala katika shule zetu. Tuna wajibu wa kusikiliza kwa makini, kufuatilia hatua kwa hatua. Bahati nzuri tunawezeshwa na wawezeshaji ambao wamebobea. Dr. Maro ni mwalimu wangu, amenifundisha pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa umahiri wake ninaamini kwamba akishirikiana na timu aliyoambatana nayo tutatoka tukiwa tumeiva vizuri, na tutatoka kwa ajili ya kwenda kusimamia malengo ya serikali ili yaweze kufikiwa. Tutambue kwamba mabadiliko haya ni makubwa. Kwa ukubwa wake tunatakiwa tuhakikishe tunaenda hatua kwa hatua, kwa sababu tukikosea sehemu ndogo tutatoa tafsiri isiyo sahihi, na tukitoa tafsiri isiyo sahihi, maana yake malengo ya serikali yatakuwa hayajafikiwa. Penye changamoto uliza, usikae kimya, kwa sababu ukiondoka hapa wewe ndio utakuwa msimamizi kule, na wewe ndio utakuwa unaulizwa na wale ambao unawasimamia. Kwa hiyo uliza upate uelewa wa kutosha ili uende ukasimamie inavyotakiwa. Tulinde taaluma yetu ya ualimu, tushiriki mafunzo haya tukitambua kwamba sisi ni viongozi ambao tunatarajiwa tukatoe tafsiri sahihi kwenye shule zetu.
Ninaitwa Mwalimu Genuine Kahatano, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kibamba. Ninahudhuria mafunzo ya siku mbili juu ya mtaala ulioboreshwa. Yanachoweza kukieleza juu ya faida ya mtaala ulioboreshwa, moja ni wanafunzi wanaenda kufaidika na somo la historia na maadili, historia ya Tanzania na maadili. Ni somo ambalo halikuwepo na kuna mambo walikuwa wanajifunza pengine wasingefikia kuyapata, ambayo sasa yanaenda yapo ndani ya somo la historia ya Tanzania na maadili, wataenda kuyapata, wataenda kujua mambo mengi juu ya Tanzania na mambo mengi yaliyopita. Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili, mtaala ulioboreshwa unaenda kuongeza swala la ujuzi, kwa maana ile tunapozungumzia amali, stadi mbalimbali ambazo mwanafunzi anapomaliza elimu ya msingi anaweza kwenda kufanya ufundi na mambo mengine ya namna hiyo. Awali alikuwa akitoka pale hawezi kufanya jambo lingine lolote, lakini sasa kupitia mtaala ulioboreshwa unaenda kumjenga mwanafunzi aweze kuwa na ujuzi mbalimbali kutegemea na kile ambacho atakuwa amekipendelea kujiunga nacho. Hivyo hiyo ni faida nyingine kubwa ya mtaala ulioboreshwa. Hivyo unaona namna gani ambavyo mtaala ulioboreshwa unaenda kuwa na faida kubwa kwa wanafunzi wetu kwa sasa, tofauti na ilivyokuwa awali.
Kama mtoto atataka kwenda kwenye elimu hii ya amali, wazazi wamsapoti mtoto, kwa sababu mtoto huyo atakuwa na ujuzi thabiti, kwa maana atajifunza toka katika umri mdogo kuelekea kwenye umri mkubwa. Kwa mfano, kama atachukua masomo ya ushonaji, hakika huyu atakuwa fundi bora sana. Kwa hiyo kama ni fundi, atakuwa fundi madhubuti kabisa, maana atakuwa na uzoefu wa kutosha, lakini pia itamuongezea kipato.